Mwandishi wa habari, naitwa Daniel Ibrahimu Mlangu, ni mwenyekiti wa soko la Tazara Veterinary. Taarifa za moto nimezipata mishale ya saa 8. Nilipigiwa simu saa 8 usiku na kuambiwa soko limewaka moto, na kweli nilichukua jitihada za kufika hapa sokoni, na nilivyokuja hapa nilikuta kweli soko limewaka moto, lakini kabla sijafika hapa niliwasiliana na watu wa zimamoto na kweli wamefika kwa wakati, na kwa sehemu niseme tumeuona mchango wao, lakini bado wafanyabiashara wa soko letu la Tazara tumeingia kwenye wakati mgumu, tumeingia kwenye kipindi kigumu, tumeingia kwenye majonzi, kwenye hasara kubwa. Kama unavyojua maisha yetu ni ya hali ya chini, kwa hiyo tumekutana na dhahama hii, mwandishi wa habari.
Mi kwa kweli nimefika hapa sikuambulia chochote, nimekuta vitu vyangu vyote vimeteketea, yani vyote nimekuta tu ni majivu kwa kweli. Na chanzo, nikitaka kusema chanzo mpaka sasa hivi sijajua ni nini kilichowasababisha. Ni hali tu nimeikuta kama unavyoiona hivi. Kwa kweli tumeumia kwa sababu wengine wafanyabiashara si wadogo wadogo, tuna vitu vingi. Kuna mikopo ya watu tunadaiwa. Tunaanzia wapi kwa hali kama hii? Kila kitu kimeshateketea. Yani kiukweli tumechanganyikiwa. Yani hatujui cha kufanya.
Kwa jina naitwa Ali Likane. Mimi niko kule kwenye matikiti, ni mfanyabiashara kwenye matikiti. Ili tatizo lilitokea kama saa 9. Wakati tunashusha matikiti tukaona moto unawaka ghafla, tulipokimbilia tukakuta moto umeshashika sawa sawa. Kwa hiyo tukawapigia simu viongozi, walipokuja wakapigia zimamoto, zimamoto wakaja, lakini hawakuwahi kuokoa kwa kweli.